Akaegesha. Lakini kabla ya nusu saa haijaisha, huyu alikuwa alisimama mara moja, kaja akachukua akaondoka zake. Hata airport zamani ilikuwa hivyo pale Terminal 2. Wakaona sasa, wakaona wanakosa mapato kwa sababu wajomba wanakuja jeti wanatulia, mwamba anatua kule, akishatua anampigia simu. Sasa ukiwa ukitoka hapo kwenye geti la wanaowasili hapo kuja kwenye parking niambie. Kwa hiyo mjomba anatoka na chombo yake pale, anaingia chukua mteja wake ananyanyuka, alipii. Ndio wakaja sasa wakabadilisha utaratibu. Sasa hivi ukitia mguu tu ukumbini. Ukitia mguu tu ukumbini. Lakini na wenyewe wameweka muda fulani, kwa sababu kuna baadhi ya watu, hata mimi nishawahi kufanyaga hicho kitu. Nilienda na gari yangu asubuhi saa 11, nikaondoka na ndege ya saa 12 nikaenda Mwanza. Kuna kazi naenda kufanya Mwanza, nikafanya ile kazi mpaka saa 12 jioni, nikaondoka na ndege ya saa 2 nikarudi Dar es Salaam. Lakini gari niliacha wapi? Airport. Kwa hiyo wana muda wao, yale masaa shilingi 2000 kwa saa zinakwenda sio mara ngapi, sio hapo. Ikishafikia hapo wanaanza kwenda huku sio kwa saa. Kwa hiyo ukaenda kufanya shughuli zako urudi labda pengine labda una mkeka unakutana na mkeka wa 2500 unawalipa watembea zako.
Samahani, nirudishe nyuma kwenye alama namba 61 ya hairuhusiwi magari ya semi trailer, yale yenye semi trailer,
Magari yenye tela sio semi trailer, magari yenye tela.
magari yenye trailer. Concern yangu iko kwenye magari ambayo yanaenda airport
Ndio magari yenye tela hayo. Hajasema semi trailer. Yaani gari ambalo lina kigari kingine cha pembeni, ndio maana ya hiyo.
Swali langu kwenye upande wa leseni pale.
Ah, we, sifundishi sheria.
Kuna kitu nataka unielekeze,
Usichanganye mada. Mimi nilikuwa namjibu tu huyu swali lake. Sifundishi sheria mimi. Jumatatu atakuja mwanasheria kabisa. Wakili msomi. Wakili msomi. Ukiangalia hapo somo la leo, huyo ni mwanasheria kabisa. Yaani somo la kuungaunga, ni mwanasheria kabisa yani. Akija yeye ndio utamuuliza mambo hayo.
Alitunza.
Mimi nimejibu swali tu hapa la mtu. Maana mchelewi nyinyi sasa. Mwalimu akifundisha sheria, nimejibu swali.
Ticha samahani, na swali moja kwenye hilo katazo hilo. Kuna sehemu fulani nilipita hiyo ya spidi tuseme 50 kwa saa, kwamba kuna sehemu unakatazwa, kuna sehemu wanakatakata kwa maana umemaliza.
Katazo lipi?
Kuna sehemu nimepita wamemaliza hivyo vimistari, alafu hatua mbili wameweka zebra. Sasa kwa hali ya kawaida wewe akili yako unasema nishamaliza, unawaka, alafu kuna zebra ile inakuwaje?
Inakuwepo tu hivyo hivyo.
Nishakutana sehemu hiyo barabarani kwamba ukigonga unakosa au unafanyaje?
Unakosa hiyo.
Yaani zebra iko distance kidogo, sio kwamba hapo na hapo.
Sasa kufuta 50 haimaanishi ukikuta zebra usisimame.
Ushakuta
Wewe unafuta 50 kwa sababu zebra hizo sio muda wote watu wanavuka.
sawa.
Kata 50 yao, endelea kuchukua tahadhari. Kama kuna zebra watu wanavuka, simama. Kwa sababu kuna baadhi ya zebra ziko maeneo ambayo ni maeneo ambayo sio mazuri. Mnaoenda hii njia ya nani ya Bunju hii. Kwa mfano pale njia panda kwenda Mbweni pale. Hapo wanapouza matikiti hapo kuna mlima unapanda, jamaa wanafanyaga ukaguzi pale kuna inama hivi. Kwa hiyo kile kipande barabara imeinama hivi, alafu mbele kuna zebra pale. Sasa utasemaje? Ndio umeweka pale zebra. Kama kuna watu wa kuvuka, simama watu wavuke. Alama za kulazimisha.